Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Cornelio Donald wa huduma ya Maono Makubwa Family. Siku ya leo natamani kuzungumza ujumbe wa watu wazima, kama ambavyo Biblia imekuwa ikituambia habari ya watoto wachanga, wana vyakula vya watoto wachanga, kuna malezi ya watoto wachanga, kuna jinsi ya kuwahenda watoto wachanga, tofauti na watu wazima. Watoto wachanga wanaishi kwa maziwa, lakini watu wazima wanaishi kwa vyakula vigumu. Leo natamani kuzungumza habari ya chakula kigumu na kwa watu wazima. Lakini awali ya yote napenda kwanza kuwapongeza wafuatiliaji wetu wote wa chaneli yetu, wale wanaofuatilia kazi mbalimbali zinazofanywa na kanisa la Maono Makubwa, lakini pia wako wanaotuombea, wako wanaotushauri, wako ambao wanashikamana na sisi kwa namna moja au nyingine, maaskofu mbalimbali, wachungaji, wazee wa makanisa, mashemasi na waumini tu hata wa madhehebu mengine ambayo ni nje ya Maono Makubwa. Ninashukuru sana kwa maombi yenu, kwa simu zenu, kwa komenti zenu, na hata pale ambapo mnaona kasoro kwetu, mnatushauri, mnatukosoa, tunashukuru pia. Nikirejea kwenye ujumbe wangu wa siku ya leo, natamani tuzungumze mambo machache, lakini ya watu wazima, watu wenye akili kubwa, wenye uwezo mkubwa, wenye uelewa mkubwa katika Mungu, na hususan ni wale ambao hawatabaki tu kwenye eneo la mapokeo. Ni watu ambao wanahitaji kutoka, kusogea mbele, kubadilika, kumjua Mungu na kurekebika zaidi. Leo natamani kuzungumza mambo mawili ambayo yamezoeleka vinywani mwa watu, yamekuwa ni kama maneno ambayo sasa yanarithishwa, wakizungumza hawa yanakuja wengine, yanaendelea. Lakini ukiangalia maneno hayo mawili hayana msingi kabisa kibiblia, na kibiblia iko tofauti na vile ambavyo yamezoeleka. Jambo la kwanza ni swala la uzazi wa kiroho. Ni rahisi sana kuona watu wakiitwa baba wa kiroho, babu wa kiroho, mama wa kiroho, lakini imezoeleka hivyo, imeaminika hivyo na imeendelea hivyo. Sasa kwa kweli leo tunaongea na watu wazima. Naomba nijenge somo langu kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni utamaduni wa Kiyahudi. Katika mila za Kiyahudi, Wayahudi hawana mtu anaitwa babu. Yule ambaye sisi tunamuita babu, Wayahudi wanamuita baba. Kwa hiyo kwa Wayahudi hakuna babu. Ndiyo maana Ibrahim anaitwa baba, Isaka anaitwa baba, Yakobo anaitwa baba. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunamwabudu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, hakuna babu. Na ukisoma kwenye Biblia hakuna babu wa kiroho. Lakini jambo la pili, nakwenda kwenye jinsia. Ubaba unavyotambuliwa na Mungu ni tofauti na ubaba unavyotambuliwa na wanadamu. Kwetu sisi wanadamu, ubaba unajengwa au unaletwa na jinsia. Lakini kwa Mungu ubaba sio jinsia. Ndio maana Mungu hana jinsia. Sasa ni rahisi sana kumuita tu mtu baba wa kiroho. Mwingine anasema mimi ni mama wa kiroho. Kwenye Biblia hakuna mama wa kiroho.
Kama vile ambavyo hakuna kaka wa kiroho, hakuna mjomba wa kiroho, hakuna shangazi wa kiroho, hakuna babu wa kiroho, kwa sababu ubaba kwa Mungu sio jinsia. Ndio maana Mungu mwenyewe hana jinsia. Kwa hiyo ubaba ni cheo, ubaba ni asili, ubaba ni chanzo, ubaba ni chimbuko. Kwa hiyo baba kiroho tungepaswa kumjua kama ni chimbuko. Kwa hiyo haijalishi kiroho anaweza kuwa ni kimwili, anaweza kuwa na jinsia ya kike, lakini kiroho tukamuita baba, sio kwa sababu ya jinsia, ni kwa sababu ya asili, sababu ya chimbuko. Yeye ni chimbuko letu, yeye ni chanzo chetu. Ametuleta kwenye imani hii, ametuleta kwenye misingi hii. Kwa hiyo hatuwezi kumuita mama wa kiroho, lakini anaweza kuwa na jinsia ya kike ikatupasa tumuite baba. Sasa nazungumza mambo ya rohoni, sizungumzi mambo ya mwilini. Kwa hiyo wenye comment mweke comment pia mkiwa mnazingatia mambo ya rohoni. Ukizingatia somo ni la rohoni, mtazamo ni wa rohoni, na ukitaka kuchallenge, uchallenge kiroho. Usichallenge kimwili, usioji kimwili. Hilo ni jambo la kwanza. Limezoeleka tu baba wa kiroho, mama wa kiroho, baba wa kiroho, mama wa kiroho. Lakini ubaba kiroho sio jinsia. Ndio maana Mungu hana jinsia na anabaki kuwa baba. Jambo la pili ni hili neno la kiroho ambalo limezoeleka kweli kabisa, na wengi hata kwa vinywa vyetu tumepotoka, ama kwa kujua, kwa kutokujua, tumelishika, tumewaaminisha watu, tumewafundisha watu. Lakini niseme hili neno ni mapokeo. Hakuna roho inayogawanyika. Roho ni binafsi. Kila mwanadamu ana roho yake. Kwa hiyo hakuwezi kuwa roho inayogawanyika saa hiyo hiyo iwe kwa baba tena iwe kwa mtoto. Kwa hiyo roho ni kitu pekee. Kwa kila mwanadamu roho haina wingi, roho ina umoja. Kwa hiyo hawezi kuwa baba yangu wa kiroho wakati ana roho yake na mimi nina roho yangu. Na roho huwezi kuirithisha kwamba basi huyu ni baba yangu wa kiroho amenirithisha roho yake. Haiwezekani. Roho hairithishwi. Ndio maana unaona Elisha alipoambiwa na Eliya omba, akamwambia Eliya, naomba sehemu ya roho yako maradufu. Eliya alimwambia umeomba neno gumu. Kwa sababu katika vitu ambavyo Eliya angeweza kumpa Elisha, isingewezekana kumpatia roho. Sababu roho ni pekee, roho haigawanyiki, roho hairithishwi. Tunamuona Bwana Yesu msalabani anasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa hiyo roho haiwezi kugawanywa, haiwezi kuazimwa, haiwezi kurisishwa, wala roho haiwezi kubuniwa kwamba tabia za roho hii zifanane na roho ile. La hasha. Na ndiyo maana sisi katika Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tumepata zaidi ya vile ambavyo roho nyingine zingefanya duniani. Kwa hiyo sasa, kimsingi tukisema baba wa kiroho, kiroho hawezi kuwa baba kiroho. Ni bora tungemuita baba wa imani. Kama vile Ibrahim aliitwa baba wa imani. Ibrahim hakuitwa baba wa kiroho, aliitwa baba wa imani. Mwanzo wa imani yetu hii aliyetufikisha hapa. Sababu imani inakuja kwa kusikia. Nilisikia nikaamini. Kwa nilisikia kwa nani? Yule niliyesikia kwake nikisema huyu ndio baba yangu wa imani. Sawa. Lakini hawezi kuwa baba wa kiroho. Kwa hiyo nazungumza hayo na watu wazima.
Sizungumzi kubeza, lakini nazungumza turejee, turekebishe, tusahihishe. Kwa maana maandiko yanasema mshitaki wetu anatafuta sababu, na wakati mwingine kwenye vinywa vyetu anaweza kuupanda la kwake, tukajikuta tunatamka tukidhani tunatamka ya Mungu, kumbe tunatamka ya adui. Asante kwa station ya kwanza. Mungu akitupa neema tutaendelea hapo baadaye. Barikiwe sana.